Kula hela za mama.
Na hela za mama. Sasa tu mimi nakwenda kuvuna pointi 3 muhimu ama pointi 12 muhimu kwenye mechi 4.
Wanasema nyinyi bado bwana.
Mtoto wa Mudi mwambieni ataenda avune pesa za mama hizo hizo, lakini kuingia robo finali sijui mtoto wa Mudi. Yaani sijui.
Ana pointi 3, hawezi kuingia.
Pointi 3 unakwenda kupiga kelele. Yaani mtoto wa Mudi sitokiangalia akifanya mazaa mazaa kwa pila lile bovu. Unajua mimi kwanza bwana Ngwale, watu wasichokijua, unajua ili unavyofungwa fungwa kila wakati unajifunza mambo mengi, unaona bana. Na wanasema mwanzo wa mateso mwanzo wa mafanikio unapambi. Kwa hiyo haya mateso tunayopitia sisi baba, mbele huko kutakuwa kuna neema kaka. Mimi nakwambia mimi baba bado lipo.
Pira la Kijerumani lipo, wanauliza bado lipo?
Kwanza hapo ulipozungumzia pira la Kijerumani, na waomba viongozi wa Yanga wasisikilize kelele za mashabiki, madam walishafanya maamuzi magumu kwa wakati sahihi kumtoa Pira Gamondi, Pira Argentina yule. Kwa sababu mpaka viongozi wanakwenda kumtoa yule Pira nani Gamondi, ina maana kuna vitu fulani hivi hawavioni, hawajaviona. Kwa mimi ambao ninaojua yule Gamondi kilichomtoa sio kufunga michezo, bali wamemtoa kutokana alikuwa ana maelewano na nini na benchi la ufundi, ndio hicho kilichomtoa Gamondi. Lakini kuhusu kusema kufungwa, yule hajamfukuza kwa sababu ya kusema tumepoteza ile michezo miwili. Yule kafukuzwa kutokana maelewano na benchi la ufundi ilikuwa zero. Unaona bana, hata viongozi wenyewe anashindwa hivi, bosi zako wenyewe unashindwa kuwasikiliza. Wewe unafikiri kinachofuata hapo ni nini? Kwa hiyo niwaomba kuhusu swala la kocha, naomba sikurupuke.
Wasitoke.
Wasikurupuke maamuzi.
Mbaki na Ramovic.
Yaani tubaki na pira kutoka kule Ujerumani. Kwa sababu ninachokijua mimi mpaka sasa hivi tatizo sio kocha.
Chuma cha Mjerumani.
Sasa hivi wachezaji wametumikia sana ile klabu ya Yanga. Kuchukua yale makombe ya Golden Leaf mara 4 mfululizo, wachezaji wamechoka baba. Watu wamekula 5-5 nyingi. Unajua kwenda kumsaga mtu goli 5 unatumia nguvu kubwa na nguvu za yani binafsi. Kwa hiyo sasa wachezaji asilimia kubwa unakuta wamechoka. Sasa kuelekea dirisha hili dogo, yani wafanye maboresho madogo madogo, ongeza striker moja, ongeza viungo hata wawili, tia udambu dampu pale, ongeza hata beki wawili. Habari ya kumfukuza kocha wamwache kwanza kwa sababu kashakuja huyo. Sasa hapa sasa dirisha dogo linakwenda kufunguliwa tarehe 15, yani baada ya kumbomoa TP Mazembe tarehe 10 na tarehe 15 dirisha dogo linakwenda kufunguliwa. Sasa yule mwamba yule waambia haya, unataka tuboreshe sehemu gani? Yeye ndio anaokwenda kuongeza udambu dampu atakapopelekwa kwa mkopo. Lakini safari kipindi hiki wakati tunaelekea kwenye mechi hii ya TP Mazembe, tusimtaje mchezaji yoyote kwamba huyu aondoke, huyu
Muwe kitu kimoja.
Yani yani unajua unavyokwenda kumtaja kwamba mchezaji fulani aondoke na fulani aje, ina maana huyu mchezaji unasema aondoke, akishasikia taarifa mechi husika, kumbe muda wote mimi naondoka, nacheza chini ya kiwango. Kwa kipindi hiki tusitaje kwamba fulani aondoke, fulani abaki. Yani hapa tunasema kwamba kwenye dirisha dogo hili tuongezee baadhi ya wachezaji waongeze nini? Waongeze nguvu. Lakini kuhusu swala la kocha, wamwache Pira. Mwanzo wa mateso, mwanzo wa furaha. Yani tusiwe na haraka. Nakwambia mafanikio hayaji kwa papala. Mafanikio yanakuja mdogo. Na wahenga nakwambia mdogo mdogo ndiyo mwendo, haraka haraka uvunjika guu. Sio haina baraka kaka.
Haraka haraka haina baraka.
Mdogo mdogo ndo haraka haraka, kwanza unafika kwa muda mwafaka, tena unafika salama usalimina. Mwisho siku umekwenda haraka haraka, umedondoka, umevunjika guu. Baba, niwaambie mashabiki wa Yanga, tusikate tamaa, tuendelee kuisupport timu yetu. Timu mwanzo wa mateso, mwanzo wa kula raha, tutakuja kula bata tu mbele huko, lakini tunachofurahi tunaona sasa hivi ametutia mzuka watoto wa Mudi baada ya kudundwa.
Morali imerudi.
Yani morali mimi imerudi, yani nimekwambia hapa nilipo, yani moyo mweupe kama unga sembe. Yani rafiki uzalendo, kwani timu ya taifa?
Bwana uzalendo bwana.
Hebu niangalie kwanza, kwani timu ya taifa ile kaka?
Timu za taifa za Tanzania zote.
Nani?
Timu zote za Tanzania.
Yule anaitwa mnyama, mnyama kaubonda mdogo, mnyama, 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 ana vikombe vidogo, mnyama la watoto wa mabonde ya Msimbazi. Mimi naitwa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 31, mabingwa ya historia.
Ile Yanga unaifungaje pale hivyo? Yanga unaifungaje?
Yanga hii inafungwaje? Yaani mimi mwenyewe najiuliza Yanga inafungwaje mimi mpaka sasa hivi kaka. Yanga hii unaifungaje? Alidi huyo kaitupa kwa Pacome, kaitaka Dube. Kaka nimekwambia hivi, lile pira unaambiwa hiyo lile pira la Winome Wiyangasule la kampa tena kampa Dube kampa Ziziki kampa sijui nani, linakwenda kurudi muda si mrefu kaka.
Bwana tumalize na Dube.
Nimekwambia tena umenikumbusha kaka.
Dube bwana. Dube. Vipi bwana?
Kwanza bwana Ngwale umefanya lambulea sana, jambo la msingi. Yaani ukifa uozi bwana Ngwale. Kwenye swala la Dube kaka, mimi mwenyewe nalia mpaka kesho mimi. Aliyemloga Dube, aliyemloga Dube, haki ya Mungu anajua kuloga.
Sasa niwaambie viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki na wanachama wa Yanga, sasa kwenye zile siku za kukaa hapa ambao tunajiandaa kwenye zile mechi za ligi kuu, maana tuna mechi ya Mashujaa pamoja na Tanzania Prison. Sasa kuelekea mechi hizi inatakiwa tufanye maandamano, tufuate socks za Dube. Mloga wale, unaweza ukakuta tumechukua mwili wa Dube tumeuleta huku, ila nani akili pamoja na maarifa, socks zipo kule. Kwa sababu kuna baadhi ya kiongozi wa Azam FC kwa funga madishi, nimemsikiliza juzi anasema Dube atateseka sana. Watu wamemuuliza kwa nini? Anasema Dube wakati anaondoka Azam kwenda Yanga, kuna kauli moja ametuuza, amesema, watu wakauliza amesemaje Dube? Dube anasema ile Azam FC ukiifunga, yani kuna viongozi wananuna. Ila Azam yani Azam ikifunga sana sana kama wakikutana na watoto wa Mudi wale. Maana Azam FC na watoto wa Mudi, shamba la Boneli mbuza bwana, pipa na mfuniko wale. Kwa hiyo anasema wanapokutana na watoto wa Mudi, Azam FC wakifungwa na watoto wa Mudi, wanakuambia kuna viongozi wao wanakwenda kuchekea chooni. Sasa wale viongozi nasikia wamekasirika, wanasema mpaka Dube aenda akawaombe radhi na aseme akina nani wanaochekeaga chooni. Kwa hiyo dhahiri kabisa mwamba kule kutoka wapi kule Bwagadugu kule. Yani nakubaliana kabisa yule mfalme yule Kalogwa. Nawaomba sasa tuandamane tukachukue soksi za Dube. Na uhakika kabisa tukizichukua zile soksi, Dube anakwenda kufanya vizuri. Kwa nini alivyokuwaga Azam anafanya vizuri? Alivyokuja huku Yanga mwamba yule mpaka sasa hivi analia, lakini mwamba yule kwa sababu ana roho ya kutokata tamaa. Unaona muda wote hata asipofunga yeye anatabasamu tabasamu. Yeye angekuwa mtu wa kununa zaidi mpaka sasa hivi angeshatuambia mashabiki tuandamane tukachukue soksi zake pale Azam. Mimi na uhakika kabisa soksi zipo Azam kule. Kwa hiyo tunaomba tuandamane tukabebe soksi za Dube. Haiwezekani yule mwamba ashindwe, mwana wa mfalme. Kipindi kile Azam alikuwa anafunga magoli ya Winome.
Mwasha kweli kweli.
Asimjue Dube nami mfalme yule. Tena naweza nikasema Azam FC na mfunga madishi wameshirikiana na watoto wa Mudi, kwa sababu mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ananyoa watoto wa Mudi, mwana mfalme namba moja. Hawa wengine walikuwa wakifika kwenye 18 wakishaona hey, Manula huyo hapa au nani ile Kamara huyo hapa, wanapiga pembeni kwa sababu hawataki kuwanyoa watoto wa Mudi. Lakini Dube alikuwa anamsalie mtume kaka. Imo.
Bwana, maliza na hili hapa, zungumza na mashabiki wa Young Africans.
Mimi nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, niwaambie mashabiki wa Yanga yalopita ya mbele tugange yajayo. Tumeteleza, kwa hiyo tuangalie mechi zinazofuata dhidi ya tarehe 14. Atakaye kuwa na afya njema Mwenyezi Mungu akaendelea kumbariki, twende pale Lubumbashi, twende tukaisupport timu yetu. Unajua ukiwa kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye vyovyote vile utafutaji, kukata tamaa ni dhambi. Sasa unavyokwenda kuisusia timu, unataka aende nani? Na kati shabiki yeye ni mchezaji namba 12 uwanjani. Na shabiki ili aonekane ni bora, inatakiwa hapa sasa klabu inapopitia katika zile changamoto, inatakiwa hapa ndo kushikamana na uongozi, kushikamana na wachezaji. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Yanga watulize munkali, wasiangalie za upande wa pili watoto wa Mudi. Hata watoto wa Mudi wenyewe msimu uliopita walipoteza michezo miwili na wakaingia robo finali. Kwa hiyo hata sisi Yanga kwa mateso tanuri hili la moto tunaopitia, ipo siku tutakuja kutoka kwenye tanuri la moto na tutakuja kujinafa na tutapiga kile nani, kwa sababu unapokata tamaa leo, mbona kwenye pira la Winome Wiyangasule kule mbona ulikuwa unafurahi unashangilia mpaka meno 32 nje. Sasa kwa changamoto hizo ambazo tunapitia katika hizi mechi kadhaa kadhaa hizi, kwa nini mkate tamaa? Na waomba sana, na waomba chonde chonde, na waomba mashabiki zangu na wanachama na wale wanaonifuatiliaga kwenye media mbalimbali za Ngwale TV, nimesimama hapa kwa sababu watu wataanza kunipigia simu, mzee, mbona timu inaboronga? Hai, hizi ni changamoto. Ili uweze kufanikiwa katika maisha haya lazima upitie kwenye changamoto. Wanakwambia mwanaume wa kweli hateteleki, na mwanaume wa kweli lazima apate suluba sana, ndio mtoto anakuja kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye alifanikiwa hivi hivi kirahisi rahisi, lazima utoke jasho. Wachezaji wetu unajua wanapambana kuitetea nembo ya klabu ya Yanga, lakini matokeo ndo anakuambia, unajua ule msemo kwamba mipango sio matumizi. Unaweza ukapanga unakwenda kushinda, mwisho wa siku na feli. Ndio hizi sasa, mipango sio matumizi. Kwa hiyo tuangalie kwenye michezo mini inayofuata pamoja na ligi kuu Tanzania bara, dirisha dogo linakwenda kufunguliwa. Kama kuna wachezaji ambao kidogo kama wamechoka, lakini nguvu ya kuongeza wachezaji, viongozi wa Yanga washaanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, kwenye mechi za ligi kuu twende uwanjani, kwenye mechi za kimataifa twende uwanjani, no street not surrender, kuna kukata tamaa, twende mbele. Na uhakika kabisa kwa imani, kwa dua tulizokuwa nazo kama Yanga na mashabiki wa Yanga, tukishikamana kwa amani kwa pamoja, wanakuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, si ndio hivyo kaka? Na shabiki kama shabiki inatakiwa tukaonyeshe sasa kuelekea mechi ya ligi kuu Tanzania bara, ambao kwenye mechi zile mbili, tukitoka hapo na hii ligi ya mabingwa itakuwa hapa, Atakapokuja TP Mazembe tuhakikishe dua zote, hata mizimu yangu ya Kihehe kule kwa mtu avanu Mkwawa kule nitaisoma ili TP Mazembe aje afe hapa, na MC Alger atakapokuja hapa na yeye mwenyewe zile pointi tatu tumwambie kila munu ashinde kwake. Na nina imani kabisa kwa dua ambayo tutaziendeleza tukiweka mshikamano pamoja, nina imani kabisa kwenye michezo minne basi tukishinda mitatu moja tunaweza tukatoa sare au tunaweza tukashinda kwa mikupo yote. Kila kitu ni mipango. Tuweke mipango thabiti. Kama timu imepoteza, alafu kama itateremka airport, wachezaji wakawakuta mashabiki mko hivi, wachezaji waga napata nguvu mara mbili zaidi. Tena mnawapa mpaka mnawapa moyo kwamba matokeo yaliyopita tuachane nayo tugange yajayo. Kwa hiyo niwaombe sana tutakao kuwa Dar es Salaam, kama tutaendelea kusimama na Yanga daima, mbele nyuma mwiko. Na hii sasa hivi tumepata nguvu mashabiki wa Yanga. Kwani jamani, kudundwa mtoto wa Mudi, kwani mwana Yanga we hufurahi? Atutishikikiki watoto ada. Kaka hatari kaka.
Nikushukuru sana.
Tunaendelea kumwomba Fatu, tunamwagilia moyo. Kadundwa.